Kwa ule uvumi wa kuwa sasa hivi ni zama za uhuru hizi, kila mtu ana haki ya kusema anachojisikia na kufanya anachojisikia. Hili jambo limeathiri jamii zetu. Ile adabu tuliyofundishwa na Uislamu wakatufunza wazee wetu, ambayo adabu hiyo tunatakiwa tuwafunze watoto wetu, kwamba imeondoka hiyo katika ulimwengu. Sasa hivi kila mmoja ana uhuru wa kufanya anachokitaka na kusema anachokitaka. Ukitaka kuthibitisha haya, nenda katika mitandao mbalimbali ya kijamii, utaona watu wanavyosema, watu wanavyofanya mambo ya aibu. Mnyama hafanyi mambo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam haya yote aliyazungumza kabla na aliyasimamia kabla, akawafundisha walimwengu, kwa sababu ni mambo ambayo alikuwa na yakini kwamba watu watapitia, alikuwa akiyajua mpaka yanayokuja. Akatibu jambo hili kwa kutufundisha tabia ya alhaya, aibu. Usizungumze jambo ambalo liko kinyume na adabu, usifanye jambo ambalo litakuweka likakuvua katika ubinadamu na hishma. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhayau khairun kullu, haya ndiyo kheri ya kila jambo. Jamii ikijipamba na haya, basi watapatikana watu wenye kusikia wanayoambiwa. Haya ikiondoka, hakuna atakayesikia utakaloambia. Lakini haya ikikosekana katika jamii, watu wanafanya machafu, wayajharuna biha, wanayaweka wazi wazi kwa kukosa haya.